Mzee Utopolo, mambo vipi? Umeyapokeaje matokeo ya sare? Umefurahishwa?
Nani mimi? Yaani roho yangu ipo mwemwele mwemwele nyeupe. Rais wa wote Tanzania, semaji la CAF. Roho yangu ipo nyeupe kweli kweli. Na ili uamini kama ipo nyeupe, subiri Yanga wanapoondoka kesho kutwa. Utanikuta niko uwanja ndege na wapigia makofi. Jamani, kafanyeni kazi nzuri. Tuondoke na pointi 3 muhimu, tukijumlisha na moja tunakuwa na pointi zetu 4. Hapa hakuna anaondoka kinyonge. Tena tunaondoka tunatamba. Ukisikia ule msemo kwamba vimba mwananchi, baba mimi naondoka nimevimba hapa, nakwambia natamba tu huko mtaani. Kwa sababu unajua ili ujilinganishe kwamba kati ya watoto wa Mudi na sisi, angalia kwanza matokeo tunayoyapata, alafu angalia kwenye mechi inayofuata. Sisi tumepoteza kule Algeria kule, lakini hujasikia mnong'ono wa mashabiki, hujasikia mnong'ono wa viongozi, hujasikia mnong'ono sio wachezaji, lakini wenzetu tumefungwa 3 hapo. Na watu tumekwenda uwanja ndege kuwapokea wachezaji. Nyinyi mlikuwa hapo siku ile tumewapokea wachezaji pale. Saa ngapi? Saa 10 usiku. Lakini watoto wa Mudi wakitoa sare tu. Ai ai ai. Kifuru fumbi kinachodondoka cha mawe hapa. Nyinyi si mlikuwa hapo kwenye mechi waliocheza na Aseki hapa. Nakwambia yametembea mawe hapo, naambia mpaka yule Mangungu yule. Mechi imesha saa 12 kuja kuondolewa saa 6 usiku hapa. Kwa utofauti kati ya sisi na watoto wa Mudi ni mkubwa mno. Na ndio maana mpaka sasa hivi unaona hawajalala. Watoto wa Mudi kwenye timu yao hawana furaha. Watoto wa Mudi furaha waga inakuja wakiona Yanga imefungwa ama imetoa sare. Hiyo ndio furaha ya watoto wa Mudi.
Kwa hiyo hii sare ya leo imewafurahisha Simba.
Mama, yani wamefurahi hawa viumbe hivi kwenye bao kwa walali huko. Lakini wameshasahau watoto wa Saulifu hawa, wameshasahau mechi ya kwanza wametoa sare hapa, mechi ya pili nasikia nao wameshona kijola huko. Kwa hiyo watoto wa Mudi wanashindwa kulifuatilia timu lao kule, wanakuja kutufuatilia sisi. Hebu angalia nyomi tulivyojaza. Yaani bado tumefungwa kwenye mechi ya kule Algeria, lakini angalia nyomi tuliojaza hapa. Na kiingilio kilikuwa kikubwa shilingi 5,000, lakini wao kiingilio walichokifanya siku hiyo ilikuwa 3,000. Yaani kijana 5,000 unakunywa juisi, unapata nauli, unaomba na jirani aende na apate nauli ya kuendea kwao. 3,000, na bado mashabiki waliokuja 20, sio 20,000, watu 20 tu. Sema walikuwa wanaonekana wengi, walikuja na miamvuli, wakapatika patika mwamvuli kwenye kona VIPB, sijui kule waonekana wako wengi wengi. Unaona? Watoto wa Mudi acha kubanga cha kubanga hawa. Kwani watoto wa Mudi mpaka sasa hivi ushawahi kukutana na Mangungu sasa hivi? Siku mbili tumekutana na Mangungu. Tangia alivyoshona kijana na nani wale Aseki. Mangungu sasa hivi kati ya rais mwenyekiti anayepata tabu kwenye timu yake Mangungu. Mangungu sasa hivi anatembea na helmet ya bodaboda barabarani, unaweza ukasema labda ni dereva bodaboda.
Kwa nini anapata tabu na hisi?
Mama anakuambia, mimi nilimuuliza siku moja, nikamwambia kwa nini unatembea na piki na nani na helmet ya bodaboda? Anakuambia watoto sasa wamekuwa watukutu wanatembea na mawe, anakuambia tukitoa sare. Unaona jinsi gani mwenyekiti wao mwenyewe anampa tabu. Sasa Mangungu mimi ningempa ushauri, kwa sababu Engineer Hersi kapewa cheo huko FIFA huko. Nyinyi mnaposema kwamba kapewa si barani Afrika, yule kapewa mpaka FIFA huko bara la Ulaya huko kwa kina Fernandes, yeye ndo rais huko. Mpaka Arsene Wenger mwenyewe yuko chini ya rais Hersi, ya Engineer Hersi. Kwa Mangungu akiona watoto wanamsumbua sumbua sana, wanamdunda dunda sana mawe, akamshtakia Engineer Hersi kwamba bwana hawa watoto wanasumbua sumbua. Engineer Hersi anaweza akatoa kauli kama ifuatavyo kwamba sasa hivi watoto wa Mudi wanavyocheza hapa, hawa mashabiki wakae majumbani kwao huko, sawa, kwamba sasa hivi watakuwa wanacheza kinaboko ndani, Mangungu yeye peke yake anashangilia timu tu namna hii. Kwa sababu watoto tukutwa, nyinyi si mlikuwa hapo walivyocheza na Aseki hapa. Baba, wametoa sare hapa. Baba, mpira umesha saa ngapi? Mpira umeanza saa 10, ukaisha umeanza saa 10, umesha saa 12. Baada ya mpira kuisha saa 12, kilitembea kifurufumbi cha mawe hapa. Unaambia Mangungu amemtoa saa 6 usiku hapa. Askari amefanya kazi ya kumlinda hapa. Wale watoto washapagawa. Unajua na kwa nini wamepagawa? Unajua unaweza ukidondokewa na lile container basi likikosa kosa kukuvunja miguu, linakugeuza kile kifurufumbi tu kinakufanya uonekane mwehu. Yaani nati kama tatu lazima mzilegee. Kwa sababu tangia tulivyodondosha container la migoli 5 hapa, wale watoto hawajakaa sawa mpaka leo fuse kama 5 kichwani zimelegea. Na ndio maana ukiwaangalia wameshasahau, wameshona kijana kuja kushangilia sare ya Yanga. Hao watoto sio leo sio wametoka nchi gani? Yaani wanapata shida. Sasa angalia leo sasa. Leo tumekuja na Baka Day. Hata wao wenyewe wamevaa kibaka day. Yaani jinsi gani wanavyoikubali Yanga. Yaani mdomoni hawa watoto wa Mudi, lakini moyoni hawa Yanga hawa. Sasa angalia mpaka sasa hawajalala ifuatilia Yanga. Yaani watoto hawa bwana.
Asante, asante.
Waje waungane na sisi shehe. Not street.